KIMM Media.
Ambapo tarehe 20 mwezi wa saba majira ya saa 9:30 katika maeneo ya Malabi, kata Mpela, manispaa na mkoa wa Tabora, mtoto Ramin Sahbdad, huyu ana umri wa miaka 3, kabila Mburushi, ni mwanafunzi wa shule ya Mother Care iliyopo Malabi akiwa katika darasa la awali. Aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kuonekana akielea juu ya maji katika kisima ambacho kipo nyumbani kwao. Ni kwamba tarehe 18 majira ya saa 2 usiku mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji, na mama yake alikuwa katika zoezi la kuhama, walikuwa wanatoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, hivyo walikuwa wanajishughulisha na kupanga vitu. Baada ya dakika chache alipomwangalia mtoto hakumuona sehemu alipokuwa akicheza na kutafuta kwa muda bila mafanikio. Aliripoti kituo cha polisi na kutoa taarifa, ambapo jitihada zilifanyika za polisi pamoja na familia kuendelea kumtafuta, na ilipofika tarehe 20 mwezi wa saba aligundulika akiwa anaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni Njige kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo cha kifo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa wito kwa wazazi kuendelea kuchukua tahadhari kwa watoto wao hususan kwenye maeneo hatarishi yakiwemo visima vya maji. Nitoe taarifa tu kwamba hili ni tukio la ajali na kwa uchunguzi hakuna mazingira yote ya utekaji ambayo yalikuwa yamejitokeza. Hivyo zile hisia za awali zimethibitika kwamba hazina ukweli wowote. Hakukuwa na mazingira ya utekaji, ni tukio la ajali ambalo limejitokeza kama wakati mwingine ambapo ajali zinaweza kujitokeza.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa KIMM Media.